Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Leo hii tunaendelea na vipindi au kipindi cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa njia nyepesi, kwa njia ya mtandao kupitia chaneli yetu pendwa ya Libe TZ, Kiarabu na Kiswahili chafundishwa. Tuna vitenzi, tutafanya vitenzi 10, vitenzi 10 alafu baadaye vitenzi 10 tena ili video isikuchoshe. Na vitenzi vyenyewe tutaangalia katika hali karibu kama 4 hivi tofauti au tatu. Tumeona kuna kitenzi ama tunakwenda kuona kitenzi cha kwanza kinaitwa badaa. Naomba usubscribe, ushare, ucomment. Badaa, badaa maana yake to begin au to start, kuanza jambo ni badaa, sio baada. Badaa hiki ni Kiarabu. Badaa, badaa, to begin au to start au kuanza jambo. Badaa ni katika wakati uliopita. Wakati uliopo ni yabdau, na huwa yabdau, yeye ameanza jambo. Huwa yabdau, ameanza, yeye ameanza jambo. Yabdau, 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 yeye kaanza jambo. Alafu kitenzi cha pili ni fataha. Fataha, fataha ni kufungua, kufungua, kufungua. Labda fataha albeba baitu, au fataha fataha albaitu beba, fungua mlango wa nyumba. Kwa hiyo fataha baitu au fataha baita, albeiba baita, fungua mlango wa nyumba. Fataha, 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 yani mlango ulifunguliwa kwa kitenzi kilichopita. Fataha ni tuseme ni past tense. Fataha, fataha, kitendo kilichopita. Fataha. Simon fataha albeiba bait, baitu au baiti. Simon alifungua mlango wa nyumba. Fataha albeba albait, kwamba Simon alifungua nyumba, mlango wa nyumba. Fataha. Kwa hiyo ukisema fulani anafungua, yeye anafungua, unasema huwa yaftau, huwa yaftau, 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 yaftahu. Ndio katika Qur'ani tukufu wa ndugu zetu majirani Waislamu wanaoamini katika yale yaliyoandikwa kwenye Qur'ani, ndio maana kuna Suratul Fatiha, Suratul Fatiha, Suratul Fatiha, sura ya kufungulia sala mbalimbali katika Uislamu. Kwa hiyo fataha ni kufungua, kitenzi kilichopita fataha, fataha. Kama ni anafungua, yeye anafungua, unasema huwa yaftau, huwa yaftahu, huwa yaftahu, huwa yaftahu. Kuongea, kuongea ni takalama, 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 takalama. Takalama ni kitenzi kilichopita. Takalama, yeye amefungua. Takalama, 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 takalama. Kwa hiyo amefungua. Kama alifungua, takalama aliongea, sorry. Takalama ni kuongea, takalama ni kuongea, takalama yeye ameongea, takalama. Yatakalamu, yeye anaongea sasa. Takalama kitenzi kilichopita. Yatakalamu, yeye anaongea. Yatakalamu. Kama ni mimi naongea nasema atakalamu, atakalamu, ai atakalamu. Kama ni sisi tunaongea tunasema natakalamu, tunaongea sasa natakalamu, we natakalamu, tunaongea, natakalamu, tunaongea. Atakalamu, ninaongea. Yatakalamu, anaongea yeye. Nafikiri inaeleweka hapa. Subscribe, share, comment. Aha. Kitenzi kingine au kitendo kingine tunasema hadhara, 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 hadhara ni kama kuhudhuria, hudhuria. Hadhara ni kwenda, yani kuja, kuja, hudhuria, hadhara, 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 kama hudhuria vile. Kwa hiyo hadhara, hadhara, hadhara ni alikuja, he came, he came. Yahudhuru, yahudhuru amehudhuria, anahudhuria. Yahudhuru amekuja. Yahudhuru, yahudhuru amekuja au amehudhuria. Kwenda nje ni kharaja, kutoka, kwenda, yani kutoka, kwenda nje. Tunasema to go out, kwenda nje. Ni kharaja, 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 kharaja alitoka nje. Yahuruju anatoka nje sasa hivi. Yahuruju anatoka nje. Ahuruju ninatoka nje mimi. Okay. Kharaja alitoka nje. Simon haraja. Simon alitoka nje jana. Lakini Simon yahuruju, Simon anatoka nje sasa hivi. Sasa hivi anatoka au atatoka nje. Halafu ana ahuruju, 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 ninatoka nje. Sisi tunatoka nje tunasema nahuruju, nahanu, nahuruju, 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 tunaenda nje, yani tunaenda nje, nahuruju. Kitenzi kingine cha saba ni darasa. Darasa, darasa ni kusoma katika kitenzi kilichopita. Darasa, darasa, kitenzi kilichopita, darasa. Anasoma yeye, anasoma, rafiki yako anasoma, anasoma sasa, unasema yadurusu, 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 yeye anasoma sasa hivi. Sasa kitenzi cha sasa yadurusu, huwa yadurusu, Ali yadurusu, Muhammadun yadurusu, Simon yadurusu, Sebastian yadurusu, Bartolomaus yadurusu, Joseph yadurusu, Yusuf yadurusu, Ana yadurusu, Leila yadurusu, yadurusu. Tadrusu kama ni mwanamke, so tadrusu. Tadrusu kama ni mwanamume yadrusu, yadrusu. Kwa hiyo Simon yadrusu. Okay. Aha. Halafu tuna kitenzi kimoja tumesema yadrusu ni kusoma. Yadrusu anasoma. Darasa alisoma. Kitenzi kingine ni dakhara. Dakhala. Dakhara ni kuingia. Dakhara to enter. Dakhara kuingia. Kwa kitenzi kilichopita dahara, dahara. Kitenzi kilichopita dahara aliingia. Yaduhuru anaingia sasa. Anaingia sasa. Yaduhuru, yaduhuru, yeye yaduhuru anaingia yeye. Kama ni sisi tunaingia tunasema naduhuru, naduhuru sisi, nahanu naduhuru tunaingia, naduhuru, naduhuru. Kitenzi kingine ni taalama. Taalama, taalama ni kujifunza. Taalama kujifunza, taalama kujifunza, taalama kama taaluma vile, elimu. Kwa hiyo taalama ni kitenzi kilichopita. Taalama ukisema ya taalamu, ya taalamu, yeye anajifunza sasa. Ya taalamu ukiweka ya taalamu, ya taalamu. Halafu ukitaka kusema mimi najifunza unasema ataalamu, ataalamu. Sisi tunajifunza tunasema nataalamu. Lakini kama ni fulani anajifunza, labda unasema kwa wakati uliopita unasema taalama huwa labda Simon taalama alijifunza. Kitenzi kingine cha tisa ni rakiba.
Rakiba ni kupanda gari au kuchukua gari au kuchukua basi. Rakiba, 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 rakiba. Yarkabu, yarkabu anachukua gari, amepanda gari, anapanda gari sasa. Yarkabu, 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 anachukua gari. Alafu kitenzi kingine kutembea ni mash, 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 masha, masha, masha. Kama ni anatembea sasa ni yamshi, yamshi, yamshi. Yeye anatembea yamshi. Kama ninatembea mimi unasema amshi, ana amshi, amshi kwa sasa, amshi, ninatembea, amshi. Subscribe. Basi hivyo vilikuwa vitenzi 10 vya lugha ya Kiarabu. Tutaendelea kujifunza vitenzi vingine. Subscribe, share, comment. Subscribe. Jifunze lugha ya Kiarabu upate basic. Hizi ni basics zitakazo kufanya walau uweze kujieleza mawili matatu, hutokosa kitu. Asante. Subscribe. Ni Libe TZ.